Habari zilizotufikia muda huu ni kwamba jeshi la Gabon limempindua rais wa nchi hiyo Ali Bongo, ambapo kupitia televisheni ya taifa ya nchi hilo maofisa wa jeshi la Gabon wametangaza kuiongoza nchi hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu uchaguzi mkuu ufanyike. Pia wamesema wanafuta matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumamosi ambao Rais Ali Bongo alitangazwa kuwa mshindi. Tume ya uchaguzi nchini humo ilisema Bongo alishinda chini ya theluthi mbili ya kura katika uchaguzi ambao upinzani ulidai kuwa ulikuwa wa udanganyifu. Kupinduliwa kwa Bongo kunatamatisha uongozi wa familia yake uliodumu kwa miaka 53 madarakani nchini Gabon. Wanajeshi 12 walionekana kwenye televisheni siku ya Jumatano wakitangaza suala hilo, huku pia wakitangaza kufunga mipaka ya nchi hiyo. Akinukuliwa mmoja wa wanajeshi hao alisema kwamba tumeamua kulinda amani kwa kukomesha utawala uliopo. Ofisa huyo wa kijeshi alisema kuwa sababu nyingine ni utawala usiowajibika, usiotabirika na kusababisha kuzorota kwa uwiano wa kijamii ambao unahatarisha nchi katika machafuko. Hiyo ndo habari tulizozipata muda huu kutokea kule Afrika Magharibi, ikiwa ni vuguvugu lingine la mapinduzi katika ukanda huo tangia lile la kule nchini Niger, ikiwa ni mfululizo wa vuguvugu la mapinduzi katika ukanda huo wa Afrika Magharibi katika nchi mbalimbali tangia za Mali, Burkina Faso, Niger na sasa nchini Gabon. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kwa ajili ya kupata update zaidi kuhusiana na habari hii.
30 août 2023, nous, forces de défense et de sécurité, réunies au sein du comité pour la transition et la restauration des institutions, CTRI, au nom du peuple gabonais et garant de la protection des institutions, avons décidé de défendre la paix en mettant fin au régime en place.
Oh Seigneur Jésus